Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi hakuna kitu ambacho hakina sababu. Kwa hiyo kila kitu kilichopo kwenye hii dunia kina sababu zake na pia kina kazi zake. Kwa hiyo yamkini unaweza usijue maana yake ama usizijue kazi zake, ni kwa sababu wewe ndio umetaka usizijue sababu ama usizijue kazi. Kwa hiyo kila kitu kina maana na kina sababu. Lakini siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu kazi za ndoto katika maisha yako. Kwa hiyo ndoto zina kazi kubwa sana kwenye maisha yetu, ina maana kubwa sana kwenye maisha yetu, na watu wengi sana wanapuuzia ndoto kwa sababu hawajui maana ya ndoto na hawajui sababu ya ndoto kuwepo. Sasa ndoto ni nini? Ndoto ni uwezo wa kuona ukiwa umelala, au ni kitendo cha kuona ukiwa umelala, au ni ulimwengu wa roho au ulimwengu usioonekana kwa jinsi ya kawaida ama kwa macho ya kawaida. Hiyo ni ndoto. Sasa kazi za ndoto. Kazi ya kwanza ni kukulinda dhidi ya maadui zako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako wewe unao maadui wengi sana. Kuna watu ambao hawapendi kukuona unaendelea kufanikiwa kwenye hii dunia, unaendelea kustawi kwenye hii dunia, unaendelea kustawi katika kazi yako, unaendelea kufanikiwa katika biashara yako. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao hawataki. Kwa hiyo hao ni maadui zako. Kwa hiyo wao wanafanya juu chini kuhakikisha wewe unaanguka. Lakini ukiwa ni mtu ambaye upo makini katika ndoto, basi ndoto zinaweza kukusababisha kukulinda. Zinakulindaje? Ndoto inakupa taarifa ya mambo ya kufanya ambayo yatasababisha wewe uweze kuokoka kwenye shida ambayo unaelekea kwenda, ama kuokoka katika mitego ya maadui zako ambao umeitega. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Mathayo utaona Yusufu malaika anamjia Yusufu katika ndoto na anamwambia hivi kwamba mchukue mtoto nenda naye Misri, maana Herode anataka amuue mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja ndoto ilimsaidia Yusufu kumuokoa dhidi ya maadui zake. Kazi ya pili ni kukuinua katika maisha yako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako unahitaji kuinuka ama unahitaji kuinuliwa, lakini ndoto ina mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe uweze kuinuka ama kuinuliwa katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine hutumia ndoto ili aweze kukuinua katika maisha yako. Ukiangalia utamwona Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo, lakini siku moja aliota ndoto na Mungu alimuinua Yusufu kupitia ndoto.